Anawapenda waja ambao wakifanya makosa wanaelewa wamefanya makosa na wanarudi wanapiga magoti kwa kutaka msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote ambaye ataifahamu yeye ni kiumbe na amefanya kosa, basi kiumbe ambaye anarudi nyuma kwa kumpigia magoti Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba msamaha, basi mja kama huyu Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa anampenda zaidi. Na Allah haangalii ni kosa gani umekwenda kufanya, lakini wakati utakapomwomba msamaha, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukusamehe, isipokuwa kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo kosa ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala hamsamehe mja ambaye kwamba atakwenda kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa makosa yote ambayo mwanadamu atakwenda kufanya na akaelewa ameteleza na amefanya makosa, akirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni mwenye kusamehe mja kama huyu, na Mola huwa ana furaha na mja kama huyu, na mja kama huyu huwa anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake ni kama yule bwana aliyekuwa watu 99 mpaka mwisho wake akatimiza 100, lakini bwana kama huyu alipotaka msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola amependa kumsamehe, na bwana kama huyu amepata bahati ya kwenda peponi. Lao tutasimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola atamwamrisha bwana kama huyu aingie peponi, japokuwa duniani amekwenda kuua nafsi 100, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala amependa kumsamehe bwana kama huyu, kwa sababu Mola anafurahia mja ambaye ametenda kosa na akaelewa lile kosa lake, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mwenye kumpokea. Na vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kujitahirisha, watu ambao wao ni wenye kujisafisha kila wakati, wenye utwahara. Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa waja kama hawa ama watu kama hawa anawapenda zaidi. Mja aina yote ambaye kwamba yeye anajua kujitwahirisha, yeye anajua kujisafisha, Mola Subhanahu wa Ta'ala mja kama huyu huwa anampenda, kwa sababu wakati mtu ataelewa zile njia za kujitwahirisha, wakati anapofanya ibada yake ni yenye kuwekwa tiki, ni yenye kukubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mola anajua kwamba mja kama huyu amejua njia za kujitwahirisha. Wakati unapomsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola huwa ni mwenye kupokea yale maombi yako, kwa sababu wewe umefuata zile njia ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala anazipenda na anazitaka. Na ndiyo maana Mola Subhanahu wa Ta'ala ameleta mitume, na baada ya mitume ameacha mawarithi wa mitume, al-ulamau warathatul anbiyai. Hawa wamebaki kwa sababu ya kuwafundisha Waislamu zile njia ambazo yatakikaniwa wazifuate, na wanapofuata njia kama hizi ibada zao zitakamilika na maisha yao yatakuwa mazuri, na wakisimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni wenye kufurahia na ni wenye kucheka na ni wenye kuingia ndani ya pepo, kwa sababu itakuwa wamefuata zile njia ambazo kwamba zatakikaniwa. Lengo langu sitoeleza masala ya kutubia, lengo langu nitaeleza masala ya utwahara. Kwa nini nichague mada kama hizi? Kwa sababu ni mapenzi yangu Waislamu waingie ndani ya pepo. Kuna wengi wanafanya ibada lakini ibada zao hazikubaliwi. Mtu ana miaka 70, 80, lakini atakaposimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola atamwambia, tangu nilipokupeleka duniani haujawahi kumsujudia mimi Mola Subhanahu wa Ta'ala hata kama ni siku moja. Na mja kama yule itakuwa ni mwenye ushindani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka ibada na ameleta wenye kufundisha watu na wamekwenda kuwafundisha, lakini kwa sababu ya kiburi chake Mola atamwambia ingia motoni, kwa sababu maisha yako yote hujawahi kumsujudia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo ambayo hakuyafanya mja kama huyu. Kulingana na wakati, Leo ninasema kujitwahirisha, na nimeona nimekuja kwa sababu niwakumbushe masala ya usafi na masala ya kujitwahirisha. Leo tunaswali tunajazana hapa msikitini, lakini yawezekana katika watu 1000 tutaweza ibada, Mola anaweza kukubali ibada ya watu 700, lakini 300 ibada zao zisikubaliwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo ambayo hawajui. Kwenye fiqh tumefundishwa njia za kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili wakati unapomsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ile ibada yako itakuwa ni yenye kukubaliwa, kwa sababu itakuwa umefuata njia kama hizi. Nimesema Mola anawapenda wenye kujitwahirisha, na ukija kwenye katika al-mabadiul fiqhiyya, ukija mwenye kitabu anauliza matwaharatu, ni nini utwahara? Kama aya namna tulivyoitanguliza, utwahara ni nini? Tunaona leo tunamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, muulize Muislamu utwahara ni nini? Kuna baadhi utwahara hawajui na wanamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anaingia msikitini anafanya ibada, kumbe anaandikiwa dhambi. Badala ya kuandikiwa thawabu anaandikiwa nini? Dhambi. Usishangae kama wewe wajua kuna mwingine ambaye kwa hajui. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua. Anauliza mwenye kitabu, matwaharatu ni nini utwahara? Kabla hujamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujue utwahara ni nini. Utwahara mwenye kitabu anatuambia hiya fi'lu ma, napo ni kufanya kitendo ambacho kwamba la tasihu salatu, haisihi swala illa bihi, isipokuwa kwa kitendo hicho, kaizalati najasati, kama kuondoa nini? Najis. Swala haiwezi ikakubaliwa mpaka Muislamu aondoe nini? Najis. Najis yeye atakaliwa kufahamu najis ni zipi, ni kitu gani ambacho kwamba kitakapokupata wewe kujua hata nikimsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala ibada yangu haiwezi kukubaliwa. Kwanza Muislamu yatakaliwa ajue hizi kabla hajamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, ukimbilia wakati, jambo la kwanza wal istinjai kaizalati najasati wal istinjai, na kutamba. Kutamba ni jambo ambalo ni lazima kwa Muislamu kushika maji na kujisafisha kupitia maji ni jambo ambalo kwamba ni lazima, na kitu ambacho kwamba kimewekwa, Muislamu amewekewa maji, maji atumie kujisafisha. Wakati Muislamu atatumia maji wakati akina haja, na akitumia maji kwa sababu maji yanaondoa kila kitu, anapomsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ile ibada yake itakuwa ni yenye kukubaliwa, kwa sababu alipokwenda haja alifuata zile njia ambazo kwamba zatakikaniwa. Sasa mfano, tutatoa mfano mtu ambaye kwamba tukiambiwa walistinjani na kutamba, mtu ameenda chooni, kukojoa kwake amesimama, kukojoa kwake amesimama, halafu baada ya kumaliza anaingia msikitini kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ibada yake ina mushkili, ibada yake ina matatizo, kwa sababu maumbile ya mwanadamu wakati anapokojoa akisimama, mwanadamu ana mishipa, ile mishipa huwa inavutika mwanadamu wakati anaposimama, kwa sababu damu ipate kupita vizuri. Na mwanadamu anapokaa, ile mishipa kidogo hucheza cheza, huachana. Sasa wakati mtu anakojoa kusimama, amekojoa hali ya kuwa mishipa yake inavutana, yeye akitoka akija msikitini, wakati anapomsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, anarukuu na anashika magoti. Wakati anapokaa kwenye tahiyatu, ile mishipa sasa inaachana, kuna matone ya mikojo ambayo kwamba pale itakuwa ni nafasi ya kutoka. Sasa ikiwa ile mishipa inaachana, wewe wamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, fikra zako uko sawa, kumbe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hauko sawa, kwa sababu ile mishipa imeachana. Sasa kuna zile athari za mikojo itakuwa ni zenye kutona kwenye nguo yako. Ibada hata ukimsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ibada yako haikubaliwi kwa sababu umeswali na nguo ambayo kwamba haina utahara. Ama umeenda chooni unakojoa kusimama, wakati unapokojoa kusimama, wakati unapokojoa kuna athari ya mikojo, kuna matone ya Unapokojoa kuna matone ambayo kwamba yanaruka yanarudi kwenye nguo yako. Utamaliza kufanya haja kwako, lakini unapokuja msikitini umetawadhi, ile nguo yenyewe haina utwahara, unamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumbe ibada yako haikubaliwi. Utaswali na kulia, kumbe Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ile ibada haikubaliwi. Na katika masala ya utwahara, hata Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwelezea Mtume tayari zile nguo zake azitahirishe, nguo zake ziwe na utwahara, ndio amsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Mola Subhanahu wa Ta'ala ameanza bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal muddathir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitwahirishe. Sasa ikiwa utaswali na nguo ambayo kwamba ina mikojo, ibada yako itakuwa si yenye kukubaliwa, na ukisimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utaambiwa, ndugu yangu, hujawahi kuswali maisha yako yote na umekufa una miaka 100. Mola atakwambia hujaswali, hebu ingia pale, khudhuhu faghulluhu, mchukueni mkamateni, mtupeni motoni, kwa sababu ibada yake ameswali, lakini ibada haikukubaliwa kwa sababu Muislamu kama huyu ameswali na nguo ambayo ina mikojo. Kwa hiyo Muislamu haruhusiwi kukojoa kwa kusimama. Wakati anapokojoa achuchumae, na baada ya kumalizika ile mikojo Muislamu ajikakamue mara tatu, kwa sababu ya kutoka ile mikojo ambayo kwamba iko ndani mabaki, ajikakamue mara tatu ndio aoshe. Akimaliza atoke kwa ustaarabu, aje atawadhe, ndio aende wapi? Msikitini, amsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, jambo ambalo kwamba limetajwa pia, walwudhui, na udhu. Muislamu akimsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala bila ya udhu, ina maana ibada yake haikubaliwi. Katika masala ya kutawadha kuna sheria kutawadha, na ndio maana kuna viungo ambavyo ni faradhi, yani ni lazima kugusa maji, na kuna viungo ambavyo si lazima kugusa maji, kwa sababu mahali kukitajwa faradhi, sunna iko nyuma, na ndio maana akitajwa Allah mtume ako nyuma, na akitajwa mtume Allah yuko wapi? Kwa hiyo mtu anapotekeleza faradhi ajue sunna iko, akiacha sunna hana dhambi, akifanya sunna ana thawabu, kwa sababu tuko pale pale katika aya ya Allah akisema faliyatanafasil mutanafisun. Ukifanya sunna na ukatekeleza faradhi, thawabu zako ni nyingi zaidi, utakuwa umemshinda mtu ambaye kwamba ametekeleza faradhi peke yake. Kwa hiyo Muislamu anapotawadha kuna viungo ambavyo ni lazima. Ile nia ni lazima. Ukikosekaniwa nia, ina maana hata kutawadha hakuna kitu. Nia ni lazima. Faradhi ya pili ni Muislamu kuosha uso wake. Viganja vya mikono ni sunna, kusukutua ni sunna, kupandisha maji puani ni sunna, kwenye masikio ni sunna. Yaani faradhi kwa Muislamu ni ile nia, halafu uso wake. Baada ya uso ni mikono kuanzia hapa mpaka hapa, akimaliza kichwa hapa mbele ndiyo faradhi. Halafu jambo lingine ni kuosha miguu yake mpaka juu ya macho mawili ya nini, ya miguu. Halafu mwisho ni kuzipanga kwa mpangilio kama namna zilivyopangiliwa kwenye kitabu. Kwa maana ni faradhi basi uanze miguu uje uso, kuna mpangilio ambao kwamba umepangiliwa pale. Kwa hiyo kwenye masikio, kwenye kusukutua, kupandisha hii mambo mswaki, yote hii ni sunna, lakini faradhi ni hizi ambazo kwamba nimekwenda kuzitaja. Kwa hiyo masala ya kufanya ibada, Muislamu asipokuwa na udhu, hata akimsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa na ibada. Ndio maana kumewekwa nafasi, ikiwa maji hakuna, kumewekwa nini? Mchanga. Kwa sababu gani? Ni lazima Muislamu anapomsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala awe na udhu, ni lazima. Jambo lingine ni kwamba walghusli, na kuoga. Kuna kuoga sunna na kuna kuoga faradhi. Njia ni mbili. Kuna jambo ambalo kwamba ama kuna kitu ambacho kwamba kikimpata Muislamu kuoga ni lazima kabla hajamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mfano janaba. Muislamu akiwa na janaba huwezi ukamsujudia Mola, yaani haramu.
Na ukimsujudia Mola hajakuwa na janaba unapata dhambi. Ndio maana ukisimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola anawaamrisha malaika, mshikeni huyo, khudhuhu faghulluhu, mshikeni huyo, mpeleke wapi? Moto. Kwa sababu wewe umeswali hali ya kuwa una nini? Janaba. Ama mwanamke ambaye kwamba ana ada ni haramu kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama mwanamke ambaye kwamba ana nifasi, basi ni haramu kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Licha hii tu, hata kutufu Alkaba, hata kusoma Qur'an, kushika Qur'an ni haramu. Mwenye janaba, mwanamke ambaye kwamba ana ada, yani ana hedhi, mwanamke ambaye kwamba ana nifasi, yani kusoma Qur'ani, kutufu Alkaba, kuswali. Huyu mwanamke mwenye ada hata kufunga mwezi wa Ramadhani ni haramu kwake. Ni lazima ikiwa utapata na mambo kama haya, basi kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala kwako ni haramu mpaka ujisafishe uwe nini? Msafi. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Wale ambao kwamba wana sifa za kujitahirisha, Mola Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Kwa hiyo ukiwa na janaba ni haramu wewe kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ukimsujudia Mola hajakuwa na janaba motoni. Na katika masala ya kuoga janaba vile vile tumefundishwa kuoga janaba. Wakati mtu anapooga kuna njia zake, kuna utaratibu wa kuoga janaba. Ukaoga ukabakisha unyele mmoja, ule unyele mmoja usiguse maji, motoni. Sio tunaelewana, tunafahamiana? Unyele mmoja ukibakia usipopata maji, ukifa wapi? Ukifa wapi? Motoni, si ndio? Na maji ya kuoga janaba hayatui mikono. Kuna utaratibu wa kuoga janaba. Kwa hiyo yote ambaye kwamba ana janaba, ina maana kuswali kwake yeye ni haramu. Halafu watayamumi, na kutayamamu, ikiwa hakuna maji basi watu watumie mchanga. Yawezekana wakati mwingine kuna maji lakini ukaacha maji ukatayamamu kupitia nini? Mchanga. Ikiwa wewe una maradhi na maji yako, lakini unahofia ukitumia yale maji unaweza ukafariki, umeambiwa uache maji utayamam. Na kutayamam kuna njia zake. Huwezi ukachukua mchanga umeukusanya, ama umechukua mchanga unatumia mchanga, uchukua tunaosha mikono, uoshe mikono, uchukue utie kwenye kinywa, umaliza uoshe uso, umaliza sijui masikio, sijui nini, miguu. Hapana. Kutayamamu kuna njia tu, ni nia. Ukimaliza unapiga pigo la kwanza uso, pigo la pili ni mkono, na mkono unaingia kumsujudia nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukikosekaniwa maji, yani ni lazima utumie nini? Mchanga. Ukikosekaniwa maji utumie nini? Mchanga. Na yawezekana maji yako, lakini itakuwa umeruhusiwa kutumia nini? Kama hakuna dharura, tumia nini? Maji. Ikiwa kuna dharura, ndio tumia nini? Mchanga. Kwa haya ambayo nimependa kueleza, basi ni ukumbusho wangu. Napenda zaidi kwamba niwaelezee Waislamu. Kuna wengi ambao kama hawajui, kuna wengi wanajua na kuna wengi wanajua, lakini ni ukumbusho, tunafundishana. Lengo ni mapenzi. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Mimi ikiwa naipenda nafsi yangu, vile vile niwapendelee watu yale ambayo kama naipendelea nafsi yangu, kwa ambayo kama nimeeleza. Ikiwa nimeteleza mimi mwanadamu na ikiwa nimepata ni tawfiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.